Nasoma taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali katika mwaka wa fedha ulioishia 21/22. Kipekee na kwa moyo wa dhati mweupe kabisa, ninaomba nikupongeze wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani hawa waliopo hapa mbele yangu kwa kusimamia vizuri halmashauri yenu na kwa mwaka wa fedha wa ukaguzi 21/22 halmashauri yako kupata hati safi. Lakini kwa moyo wa dhati naomba niwashukuru sana wataalamu wangu pamoja na wenzangu ambao wameshirikiana na baraza lako kuhakikisha kwamba wanajikongoja, wanazuia kwa kadri inavyowezekana upatikanaji wa hoja, lakini kwa asilimia kubwa wamefanya kazi kwa kuzingatia sheria zilizowekwa na miongozo. Hakuna siri nyingine hapa, hakuna maajabu, ni masuala ya kimkakati, makusudio maalum kwamba hatuhitaji hoja. Lakini tunajua panapokuwa pana wengi pia pana mengi. Wako wachache ambao bado wameendelea kufanya ukorofi ukorofi kwenye baadhi ya maeneo na kusababisha hoja ziendelee kuwepo. Hizi hoja sio hatari sana, lakini kama hazitofanyiwa kazi katika muda unaotakiwa na kama zisikuangaliwa kwa jicho la tatu, hoja hizi inawezekana zikaja kutushinda sisi kutetea hati safi yetu katika ukaguzi unaokuja. Tumefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nikuombe sana hoja hizi ambazo zimebakia mpaka sasa hivi zifanyiwe kazi na zifungwe haraka iwezekanavyo ili kutupatia uhakika wa ulinzi wa hati yetu safi, lakini pia kutupatia uhakika wa upungufu wa hoja ambazo hazitokuwa zina sababu ya kuwepo wakati wa ukaguzi unaokuja ambao nina imani utaanza muda sio mrefu. Moja kati ya hoja za nyuma ambazo zimeendelea kudumu katika halmashauri yako wakati naendelea kukagua na kupitia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kutokukamilishwa kwa maabara 9 katika shule za sekondari. Hii ni hoja ya nyuma sana. Nimejaribu kuangalia kwenye ile taarifa. Kama hoja inajadiliwa mwaka wa kwanza, inajadiliwa mwaka wa pili, inajadiliwa mwaka wa tatu, hiyo ni hatari. Ni hatari. Halmashauri yetu tuna mkurugenzi makini.
Naomba kutoa taarifa kwamba kikao hiki maalum kwa ajili ya kujadili majibu ya mapendekezo ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 21/22 akidi yake imekamilika na wajumbe wako tayari kwa kikao. Na katika kikao hiki kwa mujibu wa sheria na agizo namba 7 la memoranda ya fedha ya serikali za mitaa kifungu cha 45 kifungu kidogo cha 4 kinapaswa kuhudhuriwa na kuendeshwa na kusimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na yuko tayari ukumbini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 21/22 halmashauri yako ilifanikiwa kupata hati safi na jumla ya hoja zilizoibuliwa zilikuwa 34, zilizofungwa zimekuwa 17. Jumla ya hoja 10 zimefungwa, zimebaki hoja 17.
Wa kikao hiki maalum cha mkuu wa mkoa kwa baraza la madiwani, ambapo tuna kazi ndogo sana. Kazi yetu si kubwa. Kazi yetu kwanza kikubwa ni kuona maoni yale ambayo wenzetu waliotangulia katika vikao vya awali wameweza kutoa. Lakini kwa maoni hayo sisi tunaweza kuongeza ama kushauri ama kuunga maoni yale ambayo vikao vilivyotangulia wameweza kuweka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zipo hoja za kisera, zipo hoja ambazo ni za kawaida, lakini nitumie fursa hii kupongeza kamati yetu ya fedha kwa kazi kubwa waliyofanya kuichakata kazi hii pamoja na kamati ya ukaguzi. Sasa leo tunaenda kuhitimisha. Mheshimiwa wajumbe, tukumbuke kwamba mkuu wa mkoa ana kazi kubwa, kwa maana ya kwamba baada ya hapa bila shaka anakwenda kwenye kikao. Naamini tutatoa mchango wetu kwa ufupi sana, lakini bila kuacha tija ya msingi wa kikao hiki. Maana kufupisha kwetu si Kwamba tusahau tija, tuzingatie tija ya kikao hiki, lakini kwa ufupi sana tuweze kujadiliana, mwisho wa siku basi tufike mwafaka wa kile ambacho sasa. Kipekee kukukaribisha wewe pamoja na timu yako kwa ujumla katika halmashauri yetu ya mji wa Mbulu. Kwa niaba ya baraza la madiwani ni kuahidi ushirikiano kwamba tuko tayari kufanya kazi na wewe, tuko tayari kupokea maelekezo ya serikali, tuko tayari kushauriwa, lakini pia na sisi kushiriki kwa nafasi zetu, aidha kwa kutoa ushauri, kwa kutekeleza wajibu wetu wa kila siku, ili kuhakikisha serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani inaendelea kuaminiwa na wananchi wa Mbulu. Kwa namna ya pekee niseme kwamba tumeendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi.